Okay, ni matumaini yangu mnaendelea vizuri. Sasa leo tuko hapa kuchambua nyimbo ya mtu anaitwa Joseph Makoye. Huyu bwana Joseph Makoye, tunaye nyimbo yake ipoje kwanza. Kuna nyimbo yake inaitwa Hawa Ndio Wale Walipoishi. Mtungwa na huyu maestro Joseph Makoye. Sasa leo tunachambua kodi moja moja haraka haraka, pamoja na zile kipindi kilichopita mambo ya sosi re fa na vitu vingine vingine. Tutaelewana hapa na hizo diatonic seventh nyingine tutaziona huku juu juu, then vipindi vya mbeleni tutasoma kabisa. Kwa hiyo wewe unayetunga sasa ambaye umeshafikia stage ambayo umeshasoma second inversion, first inversion zinakuwaje? Sasa hapa tunakumbushiana zote kwa ujumla, maana tukichambua wimbo hivi tunakumbushiana sheria nyingi kweli. Kwa hiyo tuanze haraka haraka. Tunaona hapa wimbo ndio huu, Hawa Ndio Wale Walipoishi. Ya hii nadhani ni nyimbo kitu kama nyimbo ya mwanzo, sikumbuki ni ya Jumapili gani, lakini ipo huko. Kwa tukiangalia hapa kwa makini, kuna hii ni funguo C kwanza. Time signature ni common time C, ukiona hivi which means ni 4 over 4, 4 ya 4. Kama ni 4 ya 4, sasa tunaendaje hapa? Kwanza tuna kodi ya kwanza, tunaona do mi so hapa haraka haraka, ambao sauti ya tatu na ya nne wameshare do. Hapa ni root ametumia na amefanya repetition ya do hapa kama kawaida kwenye sauti mbili. Huku tuna mi alafu tuna so. Sawa kabisa. Aka move mbele, hapa tuna so na tuna ti, hapa tuna re na tuna so. Hii ni so si re kwa sababu hii doti ina prolong hii so ya kwanza mpaka hapa. Tukawa tunaelewana. Hii doti tu ina prolong mpaka hapa. Kwa hiyo ni so si re, alafu kuna fa hapa mbele. Kwa hiyo ni so si re fa iko hapa. Umeona hii kushuka hapa, hiyo yote hii ni so si re fa. Lakini sasa kwenye kipindi kilichopita tumesoma diatonic seventh, tukasemaje? Hiyo dominant seventh chord so si re fa, tukasema lazima resolve fa iende mi na ti iende do. Je, Makoye amezingatia? Tuangalie. Kweli fa yake ilienda wapi? Mi. Re ikaja do, ti ya sauti ya tatu ikaenda do, so yeye amepeleka la hapa. Sasa mimi sikuongea swala la so labda inaweza kaenda do la kokote. Lakini yeye tumeona hii dominant seventh yake iliyotokea katikati ya wimbo, maana huko sio kwenye kumaliza wimbo. Ameenda kwenye kodi gani? La do mi. Hapa tuna la, kuna do, tuna do afu tuna mi. Umeona? Ya la do mi. Kumbuka kabla sijaendelea hapo kwenye secondary chords nilieleza nikasema tukiwa tunatumia secondary chords zile re fa la, mi so si, si re fa na nini? Na la do mi. Nilisema first inversion zile third zile za katikati zile kama re fa la ile fa pale, la do mi ile do, zile third huwa zinapenda kurepeat. Unaweza ukarepeat la do mi, unaweza ukarepeat la kama root kama sheria za primary zilivyo, ila tunapendekeza nini na mziki unapenda sana nini au unakuwa strong nini, tukirudia zile za katikati. Ndio maana tumeona Makoye ametumia la kama root, lakini do ndo ziko mbili. Umeona? Kwa sababu kwenye secondary chords ukitoa ti re fa, hizo nyingine zile za katikati kama re fa la fa, la do mi ile do na ile mi so si, hizo za katikati ni primary notes, kwa hiyo unaweza ukazirudia. Ambayo kinyume chake kwa ule upande wa primary chords zile za do mi so fa la do na so si re, haturuhusiwi kurudia zile za first inversion, lakini huku tunaruhusiwa kuzirudia, na ndio inapendekeza kwenye secondary zirudiwe. Ndio kitu tulichokisoma kwenye vipindi huko nyuma. Ndio watu tumeona Makoye so si re fa yake ameresolve hapa vizuri kabisa. Katoka la do mi mbele akatupa mi, akatupa do na so. Hii ni do mi so first inversion. Ndio tumeona hapa ameona ni bora ishie tu hapa. Hakushinda kuweka mi hapa, lakini angekuwa amerepeat do mi so mi haturuhusiwi kurudia kwenye primary chords tukiwa tunatumia do mi so, mi hairudiwi. Ndio maana tumeona jamaa amefanya tu kushare unison hapa ametengeneza. Kwa hiyo tuna do, tuna so na tuna mi ya first inversion. Mpaka hapo wimbo uko sawa kabisa. Kwa hiyo tumemaliza baili hapa. Tuje baa letu linalofuata. Baa linalofuata, maana hapa kwenye weak point ametoka ameishia na kodi ya do mi so akaja akaanza fa la do. Maana tunajua nyimbo ya 4 ya 4 tunaigawa kwa mafungu ile ya 2 ya 4 2 ya 4 ili tujue weak na strong. Nilishaeleza huko nyuma sana. Kwa baili hapa tuna fa, tuna do, maana ni funguo C, alafu tuna fa na tuna la. Hii ni fa la do, haina shida, kila mtu ameiona. Lakini sasa hii fa la do hapa ameweka kitu kama passing note, lakini sio passing note hizi. Kwa sababu gani nakwambia sio passing note? Fa na la, huku tuna re na tuna re. Kwa hiyo ametoka fa la do akaenda re fa la.
Nishakwambia ukiweka fa la do ukiona utaki monotony ijirudie, unaweza ukaingiza re fa la hapo ndani kuisaidia nini? Kuisaidia ile fa la do. Lakini ukishatoka kuisaidia ile fa la do, hakikisha ile re fa la yako inaenda so si re, ndio wimbo unakuwa vizuri. Na huyu jamaa kweli mwanafunzi wa Nyamiti, unaona alichokifanya hapa. Ametoka fa la do akaingiza bezi re na re, fa na la. Kwa hiyo ametoka fa la do akaenda re fa la. Hakutaka hizi zijirudie kama maana sijui sauti zile zile. Sasa akataka kuondoa kwa avoid ile monotony, akabadilisha. Umeona alivyotubadilishia hapa. Baada ya kutubadilishia hakuishia tu hapo Makoye. Uone jinsi utunzi wake alivyokuwa anatumia akili. Hii ni re fa la, tukawekewa passing note hapa. Sasa wanamuziki wa zamani hizi walikuwa wanaziita passing note, ila kizazi hiki cha mbeleni cha hii classical time kuja huku mbele, ukiachana nao wa miaka ya 100 walikuwa wanazitumia passing note. Kizazi cha mbele yake huko walianza kuziita hizi chord extended chords. Sasa tulizotoka kama do mi so, kama do mi so si, re fa la do, so si re fa, hizo extended chords za hivyo ndo zilikuja kutokea sehemu kama hizi. Kwa sababu gani? Hapa kuna re fa la do tayari, kwa sababu kama ni fa la do, re fa la, alafu hapa kuna re, alafu tuna do, re, alafu tuna do hii hapa, alafu huku juu tuna fa na la. Kwa hiyo ni re fa la do. Sasa mimi nakupa tu sheria ndogo ya haraka ya hii. Hii ni diatonic seventh, re fa la do. Ukishataka kutumia re fa la do, unajua unafanyaje? Huwa ina resolve nayo na resolution yake ina tofauti. Ile seventh ina fall by a step, ile do itashuka T. Kwa hiyo ni kwa sababu yani kama anakutengenezea mazingira kutoka re fa la kwenda so si re. Na kweli Makoye amefanya hicho kitu. Re fa la do, hii do ameshusha T. Hizi zimeenda kwenye so na re. Kwa hapa kuna so si re tayari. Kwa hiyo hii ni passing note kwa kizazi cha zamani, lakini miaka ya baadaye wanamuziki wamekuja kubadilisha, imekuwa ni kodi. Kwa hiyo tuna re, tuna do hapa. Hii re hapa hii ni re fa la, lakini tukienda mpaka hapa ni re do fa na la, re fa la do. Ile do akaishusha T. Kwa hiyo wakati tunakuja kufundisha huko mbele nadhani mnazidi kunirahisishia kazi. Kwa sababu hapa tushachambua so si re fa. Leo hii umeona re fa la do inavyokuwa. Ikitokea huwa ina resolve kwenda so si re, ambayo hii do inashuka C. Kwa hapa kutoka re fa la do ameenda so si re. Hakuishia hapo. Hapa wakapumzika, akaintroduce kitu kama fa na la. Hapa ni alipita tu. Lakini point yake kubwa kuna mambo ya suspension ambao tunasema hii do, hii T hapa ilikuwa inaweza kubaki hapa, lakini Makoye kama ameisuspend, ameidelay, kudelay resolution. Akaja do, akaja hii C, akaja la, afa akaja T. Point yake alitaka hii T ibaki hapa muda wote, lakini akaona icheleweshe kwa kuja la, alafu apande T. Kwa hiyo tunapata kodi gani? Tunapata fa, T na ile so na re bado zipo. Kwa hiyo so si re fa hapa. Hii la hapa ni amedelay tu, amedelay resolution tunasema. Lakini point yake ni nini? Ni so si re fa anataka kuitengeneza hapa. Na baada ya kuitengeneza, maana hii T alikuwa anaweza kuimaintain kuanzia huku tu, kulikuwa hamna shida. Lakini amekuja hivi nyuma akatengeneza passing note ina yake kama ni fa la do anataka kwenda lakini hamna, huku juu amepumzika. Hapa mbele sasa kuna fa, kuna T afu kuna fa. Kuna so afu kuna re, so si re fa hiyo. Kipindi kilichopita tumesema so si re fa ina resolve kivipi sasa? T imeenda do, fa imeenda mi. Kwa sababu hapa ametumia nini? Third inversion ya so si re fa, fa iko base. Hapa hii so si re ni root. So samahani, maana huku nyuma nilikuwa sijawaambia. Hii re fa la do hii ni root. Fa la do root. So si re ni root position ya hiyo kodi. Kwa hiyo hapa amekuja kaja kwenye third inversion ya so si re fa. Afa akaresolve ile fa ikaja mi, huku re na so akazipeleka huko kama unavyoona. Lakini hii ni do mi so tayari tushaenda bar lingine. Lakini kama tushaenda bar lingine hapa hivi, je, tunafanyaje sasa? Akaanza kwenda zile kodi zake anapopenda kumove. Tuna so na tuna do. Mi akaipeleka fa. Hizi tunazihesabu kama passing notes sasa. Tusizichambue kama kodi. Fa alafu akarudisha hapo. Kwa mi fa akarudi mi. Bado ni sehemu ile ile. Kwa hapa mpaka hapa kwenye O hivi kurudi huku nyuma bado ni first inversion ya do mi so. Halafu kuanzia hapa second inversion ya so si re. Tuna so, hii so mpaka hapa, tuna re, tuna ti alafu tuna re. Umeona? Ni kama nataka kuweka so si re fa lakini sasa fa haipo. Ile re ikaja do, so ikaendelea kumaintainiwa, re nyingine ikaenda mi. Bado kwa imetoka first inversion do mi so, second inversion so si re.
Umeona second inversion so si re. Alafu baada ya kutoka second inversion so si re akaenda do mi so. Kama tunaelewana, akaenda do mi so hapa. Do mi so ya nini? Root. Alafu akasogea akaenda so si re. Umeona hapa hii? Hii ni re, so si re second inversion, re T re so. Alafu akasogea akarudi do mi so first inversion sasa. Root ya do mi so hii hapa, second inversion ya so si re, first inversion ya do mi so. Alafu akarudi root position ya nini? Ya do mi so. Kwa hicho ndo sehemu ambacho nataka kuelezea kwa haraka haraka. Lakini tukisogea mbele, nadhani nazidi kupata concept ya jinsi kodi amezipanga huyu Makoe. Tukisogea mbele hapa tuna second inversion tayari. Umeona? Sio second inversion, hii ni so si re, lakini sasa amedelay. Kuna kitu wanaita sio anticipation, wanaita kufanyaje? Tunasema ni ku delay resolution. Kivipi? Huyu ameendelea ku maintain ile do kuanzia huku bala nyuma. Kwa sababu hii ni so si re hii unavyoiona hapa. Hii ni so si re, lakini hii do imetoka wapi? Hii do ilitakiwa imeshafika kwenye T, lakini amedelay kwanza. Do si la si. Kwa hiyo hii ilitakiwa kama hii hapa. Kwa hiyo hiki ni kitu tunaita ni amedelay resolution. Kwa hiyo tunaita suspension tu ya kawaida. Kwa hiyo ili do hapa ame maintain akaisuspend mpaka hapa, alafu hapa mbele ndio ikaja ikatokea. Kwa hiyo yote ni so si re. So si re root position ba hili hapa. Akaweka rest zake. Mbele sasa akaja do mi so hapa. Do mi so hapa root position. Tuna do, tuna do, tuna so na tuna mi huku juu. Akaja so si re second inversion. Do mi so first inversion. Do mi so root. Lakini sasa ukiangalia kwa makini kuna katika kwa hapa mbele. Siko umeona hii T hapa. Sasa hiyo T tutajiuliza imetoka wapi? First inversion do mi so, root do mi so. Tuna do, tuna mi, so ameomit. Kama fifth haina shida. Hii T hapa ndo kodi ya do mi so si inakuja. Umeona? Kwa hiyo tuna do, tuna mi, so ya achana nao. Kwa hiyo do mi so si, so ameshaiomit. Tuna do, tuna do, tuna mi, tuna T. Hii ni do mi so si. Hii kwa kizazi cha zamani nishasema ni passing note. Lakini kwa kizazi hiki sasa inahesabika kama nini? Kama kodi diatonic. Kwa hiyo ni diatonic seventh ambayo inaitwa do mi so si sasa. Do na do kuna mi afu kuna T. Hii T nishakwambia sasa hizi diatonic seventh, ile seventh ina fall by step. Kwa hiyo T tunategemea itaenda la. Ndio hivyo. Tuangalie je, hili T imeenda la, yametoka T hapa. Kweli imeenda la, katengeneza fa la do. Umeona hiyo progression ilivyo? Nishaelezea kwamba progression nzuri ni fourth above. Do mi so ameenda fa la do. Sawa, do mi so si imeenda fa la do. Tunakuja hapa. Sasa kama tunakuja hapa, hapa tuna fa la do. Hii hapa sasa. Fa la do ikaenda fa la do hii T. Sasa hii hiyo T hapa tunasema ni passing note tu kawaida. Ni passing note iko hapo tu kawaida, japokuwa ina lie kwenye harmony ya hii passing note. Fa la do akaenda la do mi. Sio kama tunaelewana. Do na mi na do, la na do. Shelo la do mi. Afu akaja fa la do hapa. Umeona hapa kuna fa, kuna do, kuna mi, alafu kuna la. Hiyo kodi inaitwa, hiyo kodi inaitwa fa la do mi. Nadhani mi diatonic seventh sitokuja kufundisha tena kwa sababu hapa tunakutana nazo na tunazichambua. Sheria yake kubwa ni ipi? Sheria yake kubwa ni kwamba tuna fall ile seventh. Fa la do mi, mi inatakiwa ishuke re. Do mi so si ile T na resolve kuja la, ambapo ni kama inatengeneza kodi fulani. Umeona? Kwa hiyo ikishakuja la ni tunatengeneza fa la do. Hapa sasa tuna fa, tuna do, tuna la, alafu tuna mi. Hii mi umeona ameipeleka re. Kwa hiyo ni kama huyu jamaa alikuwa anatengeneza so si re ya kiaina hapa. Na imekuja kweli. Umeona? Kwa hiyo hapa hivi hii ni fa la do mi inaitwa subdominant seventh chord inaitwa something like that. Yeah, fa la do mi hapa na mi imeshuka re, la imekuja so hapa. Kwa hii ndio resolution ni moja tu. Yaani ino require resolution mara nyingi kwenye hizi diatonic seventh ni hiyo kodi ya nota ya mwisho ambayo inatakiwa inarudigi nyuma hivyo. Sasa kama ndio hivyo, twende hapa. So si re, alafu akaenda passing note ya fa ambapo hapa ni tayari alishatengeneza nini? So si re fa. Ile fa. Kwa hiyo hapa ni root ya so si re, afa ya so si re fa, akaenda third inversion, alafu ile fa ikaja mi.
T ikabaki T kwanza, nitakujulisha kwa nini. So ikabaki hapa. Kwa hiyo tuna so, alafu tuna T, alafu tuna mi. Ni misosi hapo, si ndio? Lakini bado hii T mtu anakuuliza mbona bado haijaenda do, inakuja kwenda, maana kama bado hapa ni kudelay kind of ya suspension. Hii mi ikaja re. Umeona? Re, so, T. Kwa bado ni sosi re. Kwa hii misosi imeingizwa tu hapo ndani. Ni nini? Ni tension kwamba ni kama passing note tu ameweka hapo kwanza. Amekuja re tena. Kwa bado huku kote bado ni sosi re ile yake. Alafu sasa ile re ikaja ikarudi mi. Ile re ikaja ikarudi mi ambako hiyo fa ilikuwa hapo ikaja mi, re. Hizi ni passing notes zote, ana delay resolution. Hii ndio namna ya kudelay resolution, maana kule kwenye notes tungeweza tukasoma sana lakini ingekuwa inapoteza muda. Lakini ni kind pia kudelay resolution. Hii re ikaja ikarudi mi. Ile T yake sasa imetoka huku ikaja ikaenda do. Huku kama kawaida. Kwa hiyo do mi so first inversion. Do mi so root hapa mbele. Hapa sasa ni nini hichi? Bado ni ile suspension sasa yenyewe. Kususpend kinyume chake ni anticipation, kuaisha. Sasa kususpend unachelewesha nota. Unakuta unaizungusha. Labda T badala iende do, inatoka T la C afu inarudi T ndio inaenda do, unaichelewesha. Kwa mfano Makwaya anapenda sana hichi kitu. Hapa ana re, ana fa, ana so. Alafu alitakiwa na T. Hii do ilitakiwa iende T, lakini sasa akaichelewesha akaja akaenda hapa do si la si. Kwa tuna so, tuna T, tuna fa na tuna re. Hii hapa ni so si re fa. Do imetoka wapi? Unaeleza sasa ni suspension amekuja nayo huku akai delay, kai delay do si la si akaja si sasa. Kwa tuna so, tuna T, tuna fa, tuna re. Re imeenda do, fa imeenda mi, ile T imeenda do. So huku imeenda do, tumetengeneza do mi so. Hapa hizi ni kama tu melody sasa, ya nne tunaachana nazo. Huku mbele tuna so, tuna T, tuna re, afu tuna so, so si re. So si re ya haraka haraka akipeleka la na do, mi na la, la do mi hapo wameresolve haraka haraka. Sasa baada ya kuresolve haraka haraka ikashuka, hizi ni passing note so fa. Sawa? So fa ikaja mpaka mi. Umeona? Kwa sababu hapa anatengeneza fa do fa na la, ni fa la do ameiweka tu hapa ndani kiaina. Hapa mwishoni kuja kuunganisha, maana hii si minimum, hii minimum unaivuta mpaka hapa. Kwa hii ni passing note tu, sikusumbue. Kwa hiyo hapa mpaka hapa, hizo ndo namna passing note zinawekwa, japokuwa tukisoma sana darasani. Kwa hiyo ni la do mi fa la do. Ile fa la do yake akaja kipeleka hapa, ametengeneza do mi so first inversion. Do mi so root. Hapa ameweka tu pumziko, lakini ni do mi so. Maana do na mi hiyo ni kodi, ila do na so sio kasema ni kodi kwa sababu center kodi haipo mi. Mi ikisha kuwepo na do hiyo ni kodi tayari, kodi 1 tunahesabu hapo. Kwa hiyo tumalizie wimbo wetu sasa. Kwa baada ya kutoka hapa akaja kumalizia wimbo sasa. Do mi so akaja fa la do. Fa la do hii hapa. Akaona sasa fa la do nikicheza mpaka huku mwisho huku nitakuwa nimerudia sana, nibadilishe tu niingize re fa la. Tulisema fa la do inasaidiwa na re fa la kwa sababu fa na la iko kwenye subdominant na ipo kwenye nini? Kwenye supertonic. Yaani re fa la inafaa na la na fa la do inafaa na la, ndio maana zinapenda kusaidiana. Ni kama do mi so inavyosaidiwa na la do mi kwa sababu ya hizo two notes ni common zinazoingiliana huku na huku. Okay. Hapa tuna nini? Fa la do. Afa kaingiza re, re na re, fa na la, re fa la. Hamna shida. Alipoingiza re fa la akaingiza ile do tena, re fa la do tena. Umeona jamaa alikuwa na akili harmony. Kaingiza re fa la do hapa tena. Ambapo tulisema ukishatumia diatonic seventh, lazima ile seventh ile ya nota ya mwisho uliyoongeza, maana ile ni extended chord kutoka re fa la tukaongeza do kule mbele, re fa la do. Lazima ile do ishuke T, na ni kweli imeshuka T. Do imekuja T. Ametengeneza so si re. Akapiga suspension yake hapa, delay yake si la, akaja so. Hii yote bado, hii yote ni so. Hii yote kuanzia hapa ni so si re, so si re, so si re fa, akaja hapa mwishoni hapa maana kuna fa. Kwa fa la do, re fa la, re fa la do, so si re, so si re, so si re fa. Fa ikaenda mi, T ikaenda do. Kama tulivyosoma kipindi kilichopita. Akasogea mbele hapa tuna so na tuna T. Hii ni do mi so first inversion. Kwa hiyo ukija na hii so ni so na T, huku ni fa na re. Hii ni so si re fa nyingine. Fa ikaja mi, re ikaenda do. T huku ikaenda do. So imebaki. Kwa hiyo akarudi do mi so first inversion, mi iko base.
Akaenda so si re second inversion. Re, ti, so na re. Akaenda do mi so ya funguo C first inversion. Sio first inversion hapa ni root, alafu first inversion ni hapa. Do mi, afu akaenda fa la do. Fa na do, fa na la. Alafu alipotoka fa la do akaingiza re fa la kusaidia fa la do. Kwa hiyo tuna fa na la, fa na re. Umeona? Alafu mbele hapa akatuwekea so, fa na do. Sasa mtu atauliza, hiyo ni kodi gani? Sasa hii kimsingi fa so, hii ni do mi so, hii ni do mi so, do mi so nini? Fa do mi so second inversion, fa imeenda so. Sawa, ndio zile mambo ya cadential 6-4 zinakuja humu ndani sasa, kwa sababu fa imeenda so. Hii fa hapa ni ame delay tu hii fa. Hii fa ilitakiwa iishie hapa afu hapa tupewe mi. Lakini sasa aka delay fa mpaka hapa fa afu ndo akaja mi. Kwa hiyo hii fa usihesabu kwenye hii kodi. Hii fa imetoka huku ni ame delay, ame suspend tutokee huku. Itakiwa iishie hapa. Maana ni ya re fa la. Kwa hiyo akaja do mi so yake hii hapa. Do mi umeshaiona hapa. So kwa hiyo ni second inversion ya do mi so. Hii fa imetoka huku tu. Ndio hizo suspension sasa. Mbele ya ile so ukiendelea nao mbele unaenda so si re, inakuwa re na kunakuwa kuna re, kuna ti, alafu kuna so. Alafu fa ikiingia kuanzia hapa tuhesabu ni so si re fa. Umeona maana hii tunaita arpeggio changing chord, changing note. Unatoka re unaenda fa, bado ni ko so si re, so si re fa. Ili fa ije kaende mi, ti iende do, so ije do na ije hapa. Chika tumeelewana kwenye hii akili iliyotumika hapa. Hii nimekwambia ni suspension mi, do na so. Kwa hiyo ni second inversion hapa. Hapa ni re na ti, ile so iko hapa, so si re. Akachange ile re akapeleka, maana so si re, re unaweza kuomiti so si re, unaweza kuomiti re kama fifth. Kwa hiyo ikawa so, ti na fa. Kwa akaenda so si re fa tena kwa kuchange tu chord nota moja. Ti ikaenda do, fa ikaja mi, hapa akamalizia vizuri tu. Kwa hivyo ndio wimbo umeisha na ndio uchambuzi ambao ningeweza nikakupa haraka haraka. Kwa kupitia nyimbo niliyochambua nadhani kuna vitu vingi na maswali mengi yatakuwepo labda. Lakini hiyo ndo namna halisi ya wimbo unavyotakiwa kuchambuliwa na ndio hivyo ilivyopangika. Kwa wale watakuwa na maswali na maelezo zaidi na wanahitaji zaidi kusoma harmony, tutaacha namba za simu hapo kwenye description ili muweze kutafuta kama kutakuwa na cha kuelezewa hivyo. Mashairi hayana haja ya kuelezea, ametumia Gregorian chant kidogo hapa akamaliza. Kwa hiyo nikushukuru unaotufuatilia. Tutaangalia kipindi kijacho tunachambua tena wimbo gani, then tutaangalia tunaendelea wapi.